Baba we.
Bwakila.
So Bwakila mwanao
Mwanangu nani?
Bashiru mwana wa mkalazi hapa. Kiroka eti mkalazi Kiroka.
Mkazi sina mtoto, Kiroka sina mtoto. Mamako nimetongea naye jana, nimemwambia wewe sio mwanangu, mambo nitakuja kumshtaki mtu. Mimi sio babako.
Usiwe baba angu kivipi?
Kivipi? Wewe nitakuja kushtakini nyinyi. Si mimi sio babako. Tafuta babako.
Sawa basi, kuanzia leo sina lazima wewe tena hadi kiama.
Na mimi sina lazima nyinyi wote.
Kipindi cha zamani kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa yeye kijijini kwetu pale, alikuwa anaitwa Bashiru.
Naam.
Sijui unanielewa?
Sana.
Bashiru yeye ana upuuzi ambao kama mtu akili zako hazijatengemaa unaweza kuingia katika masuala ya ugomvi, ukorofi korofi na watu.
Bwana Bashiru huyo.
Bashiru. Sasa
Kwanza huyo Bashiru ni huyo huyo ambaye unamzungumziaga siku zote, ndio huyo huyo.
Yeye yani ana upuuzi huyo, wewe sikia jina lake ukafikiria labda mtu mwenye timamu kichwani zimetengemaa.
Aha.
Huyo yeye kwanza kijiji kizima yeye mbea mbea.
Ah.
Anatoa habari huko, anapeleka habari huko. Sasa kuna mzee mmoja pale kijijini, sio mzee, kijana, alikuwa na mke wake mzuri sana. Sio unaelewa?
Yeah.
Mzuri.
Yeah.
Unaposikia uzuri kwa kijijini, mwanamke akisifiwa mzuri, jue mzuri.
Naam.
Unajua mjini kuna mambo mengi, poda, mtu anja sio kwake, kope, lana mtu anajichubua.
Mm.
Ndio, nywele.
Nywele sio za kwake.
Maana sasa hivi watu, kuna watu mpaka wana rangi ya binzari.
Kucha sio za kwake. Kuna wanawake sasa hivi rangi sio za kwao. Mtu sasa hivi ana wigi miezi mitatu, miezi sita, nywele hazigusi maji.
Na rangi ya binzari.
Rangi ya binzari, huo usichana au wanawake hao wa kutengeneza.
Mbona kama unamsema bibi mama?
Kaza roho. Na mashaka naye hata na mwili wako wewe. Usije ukaona jiklopo. Na mweleweki nini?
Kaza roho.
Bwana Bashiru familia ile akanambia, Mkude, familia ile mimi naitenganisha. Nikamwambia we, wanavyopendana wale unawatenganishaje? Tenganishaje wewe? Akanambia mama mzazi tena, ni mimi wale nawatenganisha. Haiwezekani kwenye kijiji hichi miaka na miaka mimi nashindwa kuoa, eti ukaja juzi kawa. Nikamwambia lo, uwezi. Kuna watu watakusikiliza lakini sio yule bwana na mkewe. Kanambia nipe siku tatu utakuja kusikia. Sawa sawa. Basi Bashiru bwana kakutana na yule mdada. Kukutana naye bwana shemeji, kwema kwema. Habari za siku salama. Mimi unanifahamu? Sikufahamu. Kaambia haya, mimi rafiki wa mumeo, lakini nilikuwa na habari sio njema. Mwanamke kidogo kastuka. Habari sio njema. Habari gani hizi na zinamhusu nani? Akamwambia bwana, habari hakuna zinayemhusu zaidi ya mumeo. Mwanamke kwanza akatua ndoo kaweka chini, alikuwa anatoka kisimani. Mume wangu habari gani tena ambazo sio njema? Kaambia bwana, mumeo unaishi naye, watu wanashindwa kukwambia mumeo jambazi, na hivi leo ninavyokuambia ameenda kuvamia sehemu, watu wamemchoma kisu kwenye ubavu wa kulia. Hivi ninavyokuambia mumeo yuko hospitali anapigwa nyuzi. Lakini kamwe hutojua, hata ufanyeje hutojua. Na kama ukitaka kuhakikisha ile mumeo anajihusisha na masuala ya ujambazi, watu wamemweka alama ya kisu, wamemchoma leo kaenda kushona usiku, mvizia kilala, mwangalie ubavu wa kulia. Mwanamke pale kashusha pumzi, kaanza kuamini. Akamwambia shemeji, najua mimi utanifikiria vibaya, Lakini mimi mpaka nakuja kukupa taarifa hizi, mimi nawatakia mema. Kwa hiyo fanya uchunguzi huo, kesho mimi utaniambia, lakini mumeo ana tatizo upande wa kulia na kalipata leo usiku, fanya muangalie ubavu wa kulia. Mwanamke achukua ndoo yake pale kiunyonge, anarudi nyumbani. Bwana yule kamtafuta mume alipo.
Bashiru huyo.
Bashiru. Tafuta mume alipo, kakutana naye njiani. Bwana vipi? Safi, kwema kwema. Ah, we bwana vipi, mbona umeoa bila kuniambia? Ah, we bwana na tatizo lako naye uonekane, mimi nimeamua tu nioe, lakini cha kushukuru Mungu ndoa imepita salama, tupo. Naambia kabla ya kuwa ungeomba ushauri kwanza. Kwa nini? Ah, ulipoa pale bana, kiukweli sitaki kukwambia mengi, lakini pale umekosea. Nimekosea? Ambe yule sio mwanamke wa kuoa kabisa. Yaani usibabaike na uzuri alokuwa nao. Yule mpaka anakubali wewe umuoe kabla ya ndoa.